Eh bwana, ndo kama hivi jioni tena tunaona ngoja tukapumzishe sasa, tukapumzishe miili na akili. Bwana, siku hizi kumekuwa na tatizo la watu wengi kujikuta washauri yani. Kila mtu yani, ni kwa nini yani, kwa nini kila mtu waga anaona makosa ya mtu mwingine, lakini yeye ya kwake hayaoni yani. Yeye ndo anakuwa mshauri, fanya hiki, fanya kile, si unatakiwa ufanye hivi, lakini yeye mwenyewe ana kibao mwanangu, inabidi ashauriwe yani, si unajua akipigwa down kwamba wewe mwenyewe mbona moja mbili tatu unazingua, lakini kila mtu mwanangu, oa, punguzeni ushauri wazee. Ushauri tunauhitaji, lakini mpaka uombwe, isiwe tu kwamba ile kwamba sisi tu ndo tunakosea, yani kwamba nyie hamna makosa, inakuwa sio kweli bwana. Kama hivyo, hakikisha unapewa ushauri au unapata ushauri kwa mtu ambaye unatamani kuwa kama yeye au aliyekuzidi. So mnashauri sana wanetu, yani da oa wewe mpaka mnakera yani. So na wewe umeshauriwa huko, basi na wewe unaona ile ndio upate nafasi ya kumshauri mtu, inakuwa sio poa mwanangu. Wewe mwenyewe inabidi ushauriwe. Punguzeni ushauri eh.